Inawezekana una kila kitu unachokihitaji,
And everything that you need.
lakini kuna siku utarudi mavumbini.
But there's a day you go back to the dust.
Mhubiri anasema mwanadamu ni kama mnyama,
Ecclesiastes is saying a man is like a beast
kwa sababu mwanadamu ametolewa katika ardhi,
because a man is made from the dust.
alitengenezwa kwa mavumbi.
He was formed out of dust.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi.
When you read Genesis, God made a man out of dust.
So kiwango cha Mungu kumfanya mwanadamu
The level of God making a man out of dust, it means also God made an animal or a beast out of dust.
kwa mavumbi, pia Mungu alimfanya mnyama kwa mavumbi. Lakini tukaangalia kitu kimoja, kwa nini mwanadamu anakutana na matatizo mengi?
But we looked at one thing, that why does a man meet a lot of problems?
Na tukaangalia kuwa alipomtengeneza kwa mavumbi
When God made him out of dust,
akampulizia pumzi ya uhai.
he breathed to him a breath of life.
So ile pumzi ndio mtu wa Mungu ambaye ni roho, ambaye ndio wewe.
That breath is a man of God who is you.
So akiondoka yanabaki mavumbi.
When it departs, it remains dust.
Kwa tukaona uthamani wa mwanadamu
So we see the value of man
upo kwa sababu ya Mungu.
is there because of God.
Maanake pasipo pumzi ya Mungu mavumbi ni uchafu.
For without the breath of God, dust is rubbish.
Maanake ile pumzi ilipoingia kwenye mavumbi, neno la Mungu linasema akawa nafsi hai.
Because when a breath entered the dust, the word says it became a living soul.
Maana yake uhai ulionao leo ni kwa sababu ya Mungu.
It means the life you have today is because of God.
So ukielewa ni kwa sababu ya Mungu, chochote unachokifanya lazima kiwe na matokeo ya kiungu.
If you know it is for God, anything you do must bring a godly result.
Ndio maana yeye akiamua kuitoa ile pumzi kwako,
That's why when he decides to remove that breath from you,
wanaanza kuimba tumpeleke.
they'll just say, let's take him.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hands.
Lakini kwa nini unazoelea?
But why are you so used off?
Na neno la Mungu tukasoma tukajifunza,
We read and learned
wakati mwanamke anakosea na Adam pale bustanini,
that when a woman made a mistake with Adam in the garden,
Mungu akamhukumu, akamwambia nyoka, utatembelea tumbo na utakula mavumbi.
God judged him and told the serpent, you walk on your stomach and you eat of the dust.
Na anapozungumza habari ya mavumbi, anasema utakula asili ya yule niliyomuumba.
When he speaks about the dust, he says you will eat the source of the one I created.
Nataka nikupe picha ili uelewe tunakoenda.
I want to give you a picture so that you can understand.
So shetani amepewa kushughulikia mwili wako
Satan is given to deal with your flesh because your flesh is dust.
kwa sababu mwili wako ni mavumbi. So amepewa kula mavumbi.
He is given to eat the dust.
Manake atachoshughulika na wewe hana kiwango cha kushughulika na roho ambao ni wewe, atashughulika na mwili wako.
It means what he will deal with. He can't deal with your spirit, which is you. He will deal with your flesh.
Ndio maana neno la Mungu linasema nia ya roho ni uzima wa milele,
That's why the word of God says, the intent of the spirit is eternal life, but that of the flesh is death.
lakini nia ya mwili ni mauti. Kwa sababu mwili unashughulikiwa
Because the flesh is dealt with, and it is food
na ni chakula cha yule nyoka.
of the serpent.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hands.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hands.
Ndio maana mwili wako unapoumwa, sio roho yako inaumwa.
That's why when your body is sick, it's not your spirit that is sick.
Ndio maana roho yako ikiwa active inaweza ikaleta uzima
When your spirit is active, it can bring life to the flesh.
kwenye mwili wako. Tunaposema tunakuombea uponyaji,
When we say we are praying for your healing, we don't pray for your body.
hatuombei mwili wako, tunaombea roho yako.
We pray for your spirit.
Roho yako ipokee nguvu, uponyaji utokee kwenye mwili wako.
Your spirit should receive the strength, and healing will appear in your body.
So mwili wako hauwezi kupokea uponyaji kama roho yako haina kiwango cha kupokea nguvu za Mungu.
Your flesh cannot receive the healing if your spirit does not have a level to receive the power of God.
Ndio maana sasa hizi una smartphone,
That's why you have a smartphone now,
unaweza kuwa una simu hata inaitwa kiswaswadu,
or that small phone.
lakini kina mfumo wa kupokea charge,
But it has a system, a charging system.
na system charge ikiharibika
And when the charging system is dead,
huwezi kuingiza umeme kwenye simu.
you cannot cause power to enter your phone.
So ile pumzi ya Mungu ndani yako alivyoamuru ingie ndani yako,
The breath of God in you, when he commanded it to come in you, it has given you life.
ndio maana imekupa uhai. Akasema yule Roho aliyomfufua Kristo ndio anakaa ndani yenu ili kuuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
And he said the spirit that resurrected Jesus Christ is in you to Body.
Sasa kwa nini roho yako haiwezi kuleta matokeo ya uzima kwenye mwili wako?
Why can't your spirit bring life to your flesh?
Kwa lugha nyingine, mpaka ipate charge.
In other words, it must be charged.
Unaposikia neno la Mungu, maanake roho yako ambayo wewe
When you hear the word of God, it makes your spirit, which is you, is charged.
unaipa charge. Maanake kiwango ambacho charge inaingia
The level of your charging
ndipo matumizi yanaendelea.
is the way you are using it.
Akajua kuwa aliyeruhusiwa kula mavumbi ni shetani.
He knew that Satan is allowed to eat the dust.
Neno la Mungu anasema usiogope, anaweza kuua mwili asiue roho.
The word of God says, fear not that can kill the flesh and not the spirit.
Maanake ameruhusiwa kushughulikia mwili wako,
It means he's allowed to deal with your body,
lakini hajaruhusiwa kushughulikia roho yako.
but not your spirit.
Wakati fulani shetani alienda mbele za Bwana.
Sometimes Satan went before the Lord.
Bwana akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
The Lord told me, have you considered my servant Job?
Anajivunia Mungu kuwa kuna mwanadamu niliyomuumba yupo duniani, natarajia matokeo kwa yeye kuwa duniani.
God was proud that there's a man I created who is in the world. I'm expecting results for him to be in the world.
Manake kama upo duniani alafu Mungu apate matokeo anayostahili,
It means if God does not get the result he desired from you in the world, he cannot be proud of you.
Mungu hawezi kujivunia wewe. Muulize mwenzio, Mungu anajivunia wewe?
Ask your neighbor, is God proud of you?
Bwana akamwambia, kaguse vitu vyote
The Lord told him, touch everything, but not his spirit.
kasoro roho yake. Akagusa vyote, akagusa na mavumbi,
He touched everything, even the dust,
lakini hajagusa roho yake.
but not his spirit.
Mahusiano yako na Mungu
Your relationship with God
iwe ni roho yako na Mungu,
should be your spirit and God.
kwa sababu ikiwa ni mwili na mwili wako ni mavumbi, siku yakiguswa mavumbi huwa yanapeperuka na upepo,
Because if it includes your body and your body is dust, the day it will be touched, dust always get out of by the wind.
haupo tena mbele za Mungu.
You are no longer before the Lord.